Sana kwenye break. Simple time hii hapa. Au vipi bana? Mambo mrembo wangu Queen Elizabeth. Kwanza nimelipatia kutaja.
Nikusaidie.
Twende 1 2 3, eh?
Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth. Ah, hivi ndio unavyoongea au ni lazima hilo jina litajwe kwa staili hiyo?
Inabidi utaje kwa staili hiyo, usiharibu majina ya watu.
Okay, umekuwa mrembo of course 2018 mpaka 2019 sio, na unaenda kumkabidhi mtu taji kama mashindano yatakuwepo kwanza. Maana sina hata uhakika. Au umeshapata fununu yapo?
Yapo, washaanza huko mikoani.
Ni nani anasimamia Miss Tanzania sasa hivi?
Basila Mwanukuzi.
Yeah. Hongera sana Basila Mwanukuzi. Na bado mnapiga story vizuri fresh kabisa kwenye mishe zenu.
Yeah, bado.
Umeshashiriki mara ngapi kwenye mahusiano?
Mara nyingi tu.
Kivipi mara nyingi? Sijakuelewa.
Nyingi, yani mara zaidi ya mara moja.
Kwa nini unatoka?
Kwa nini nisitoke? Sio kwa wakati mmoja. No, no, no. Don't quote me wrong.
Yaani hebu nifafanulie basi.
Ina maana
Fafanulie mashabiki zako.
huyu tutamalizana. Unajua hauwezi kung'ang'ania mtu mmoja siku zote. Yeah, sometimes tuna change.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe ndio unakuwaga una kinai.
Yeah, inawezekana.
Na ni watu wa design gani unawapenda? Maana kuna mtu bana mimi napenda sana mababu babu, mwingine mimi napenda vijana fulani hivi ni body. Wewe?
Napenda mtu mrefu. Alafu sasa sio mrefu alafu mbaba kama mimi. Hapana. Kidogo.
Body kama langu?
Kidogo kama lako hivi.
Kwa hiyo mimi naweza nikapata bahati kwamba bwana Yesu, mtoto mzuri nini kadondoka.
Yes.
Unapenda masela?
Masela.
Yeah, like sisi niga nini?
Haya mambo ya malavelave hata usijifanye unachagua sana. Huwezi jua hata unaanguka kwa nani.
Kwa bahati mbaya Simple kadondoka hivi unaweza kumfikiria.
You never know. Haya mambo, unajua huwezi kufundisha moyo penda kitu fulani, penda kitu kile. Inatokea tu saa zingine.
Umeshawahi kufanya kitu cha ajabu kwenye ambacho kilisababishwa na mahusiano?
No, sijawahi. Sinaga huko kulevya kwa hivyo.
Ni mtumiaji wa kilevi gani?
Hata sio mnywaji.
Ila tu unaonja onja.
Naonja onja kidogo sana. Yaani hata siwezi hawezi wakaita walevi nikatoka.
Gari yako inaonekana sana la Chaz pale na watu wengi wanajua ni wewe.
Sio mimi. Inawezekana labda akiwa kwa sababu kwa mfano nikienda labda shuleni ama nikiwa na interview kama hivyo, kwa labda natumia muda mrefu sana. Hawezi kukaa ameganda sehemu moja hapo hapo. Ana move sasa huwezi kucontrol mtu anaenda sehemu gani. Kwani la Charles pana shida gani?
Hakuna shida, unaendaga?
Sijawahi kwenda hivi mimi mwenyewe eti nimekaa la Charles. Sio sehemu napenda ku hang out.
Okay, kwa bahati nzuri bab tukakukuta kwenye kiwanja cha starehe. Huwa unatoka kwenye viwanja gani? Unaendaga wapi?
Havoc.
Havoc. Okay. Tukiacha kura zile ambazo watu walikuwa wanakupigia nini kuvote na vitu kama hivyo, unahisi ni kitu gani kilisababisha usishinde mashindano ya Miss World?
Sikuwa na maandalizi ya kutosha kushinda Miss World.
Kama?
Kwanza hata kwenye project yangu, afu unakumbuka nimeshinda September, nimeenda Miss World November. Muda mfupi sana wa kujiandaa. Na nimesema hata kwenye interview yangu kwamba wenzetu wanajiandaa sio mchezo. Mtu akienda kusubmit hata project yake imeshiba. Unaona kabisa hata the government imesupport, kitu kimefanyika kweli. Haikuwa hivyo kwangu na natumaini itakuwa hivyo kwa mrembo ajaye.
Okay, hebu wape jibu wale ambao walikuwa wanasema maskini ya Mungu, Queen Elizabeth ameshindwa kupata taji la Miss World kwa sababu haku expect ile gari ambayo alipata kwenye Miss Tanzania.
Oh please. Jamani, ile ni zawadi na zawadi ni zawadi. Alafu mimi sitegemei gari ya Miss Tanzania. Nitafanya kazi, nitanunua gari la kwangu mimi mwenyewe ambao ninataka. Lakini it's a gift na hawezi kuwa mtu ambaye huna shukrani hata kwa kidogo.
Okay, tukitoa kwenda Miss World kwenye ushiriki wako wa Miss World, Miss Tanzania kushinda, tukitoa tu kwenda Miss World, kitu gani ambacho sasa hivi unajivunia baada ya kuchukua taji la Miss Tanzania?
Leo nijivunie kwamba tangu nishike taji la Miss Tanzania sijawahi kunyoshewa kidole na mtu nimefanya kitu fulani cha ajabu.
Cha mwisho cha kumalizia kwa washiriki wa Miss Tanzania 2019, kwako wewe dada yao, kwa sababu wewe ndo mrembo Tanzania namba 1 unajua. Yaani wewe ni mzuri kuliko mtu yoyote. Unajua hiyo?
Nalijua hilo.
Unawashauri nini?
Na washauri kwamba ukiamua kushiriki mashindano ya urembo fanya kutoka moyoni kwa sababu unapenda, sio kwa sababu unategemea kitu fulani. Alafu nimesema kwenye interview yangu hapo mwanzo kwamba don't expect too much. Utaumia, usitegemee vitu vikubwa sana. Okay?
Okay, asante sana washikaji zangu. Mimi ni Simple, tulikuwa tuna enjoy story pia kwa mrembo wetu ambaye ameshiriki mashindano ya Miss Tanzania 2018 2019. Next time, yo.